Imba kwa sauti na uhakika nitamjua. Haleluya. Oh. Maana hakuna kama yeye. Oh. Nitamjua. Sikia, nao waliokufa katika Bwana Yesu tutawaona tena huko juu, lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nao waliokufa katika Bwana Yesu tutawaona tena huko juu, lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Imba, nitamjua. Ah, nitamjua yeye, maana ni Mungu mwenye uwezo na uponyaji. Imba, nitamjua. Haleluya. Wala oh, nitamjua. Hey. Milangoni mwa mji Bwana atanipisha, pasipo majonzi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza. Malangoni mwa mji Bwana atanipisha, pasipo majonzi wala huzuni. Naimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza. Oh, nitamjua, nitamjua. Oh, nitamjua Bwana Yesu. Imba, nitamjua, nitamjua Yesu. Haleluya. Tamani kitu kimoja tu mpendwa, kwamba uweze kumjua Yesu. Yesu anataka na mtu ishi namna gani? Yeye anapendezwa na lipi? Anapendezwa na maisha gani? Yeye anataka tufuate neno lake kila wakati, alafu naye atakaa pamoja nasi. Haleluya. Oh, asante Yesu. Furaha nitapata Pata nikiona makao Bwana aliyo tuandalia, nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo alivyonipa mahali mbinguni. Imba, nitamjua, nitamjua, uso kwa uso. Sifu, nitamjua Bwana Yesu, maana hakuna kama yeye, na tuna matarajio ya kumwona Bwana tena uso kwa uso. Oh, sifu, nitamjua Yesu. Imba, nitamjua Bwana Yesu kwa kuangalia alama za misumari, kuangalia alama mbavuni walivyomchapa. Nitamjua Yesu. Oh, imba, nitamjua. Bwana, Bwana, kwa alama za misumari, kwa alama za misumari, oh, kwa alama, oh, kwa alama, hapo twapata uponyaji, hapo twapata amani, hapo twapata amani, hapo twapata uzima, hapo twafunguliwa, hapo twapata watoto wazuri, hey! Hapo twapokea wokovu, hapo twapokea wokovu, tunazaliwa upya hapo hapo. Oh, kwa alama, kwa alama, kwa alama. Pigie Bwana Yesu makofi.
Nuhu alitaka kuona maji yamekauka,
So Noah wanted to know, is the water dried?
akachukua kunguru huyu, mtu asiyeongozeka,
So he took a raven, a person who cannot be guided.
akatolewa akaangalie, alete habari.
He was taken out to go and see and to bring the information.
Alipofika huko, mizoga bado inaelea hapa juu, maji yamepungua, lakini mizoga bado inaelea kwa maji.
But when he reached there, there was a lot of corpses there floating. The water was gone down, but then the dead bodies were still floating on the waters.
Akasema sasa kule tunafanya kupimiwa,
So he said, we are just given food there in measure,
ndovu huyu hapa, faru huyu hapa,
but then we have buffaloes here, rhinos.
wanyama wengi.
There are so many animals.
Akabaki kumaka tu,
So he was there surprised.
atue kwa nyama yule,
You go to that animal, you go again to that other animal, being surprised.
atue kwa nyama yule, na kumaka tu, hakurudi tena.
He never went back.
Nuhu akangojea hata akachoka,
So Noah waited until he was defeated, until the evening.
akafunga jioni, hakurudi tena kunguru mpaka maji yalipokauka.
The raven never went back until the water dried.
Mtu asiyeagizika,
A person who cannot be guided.
mtu asiyeagizika.
A person who cannot be guided.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio unaona kunguru yuko hivi hivi tu, mambo yake hayaeleweki, maana ni mtu aliyekataa kuongozwa, aliyekataa kutumwa.
That's why you see the ravens are that way. You cannot understand his movement. Because there's a person who refused to be guided. A person who was refused to be sent.
Mwisho akachukua njiwa, Nuhu akamtoa, akaenda akazunguka, akaona maji bado yako juu ya nchi, akarudi jioni,
Eventually he took a dove and he gave it out to go around and see. And so there was still water on the earth, and came back in the evening.
akaja kwa dirisha la Nuhu.
He came to the window of Noah,
Nuhu akanyosha mkono, akachukua akaregesha hapo ndani, akangoja tena, akalitoa tena, likaenda, alikupata mahali pa kutua, lakini ikakuta mti mmoja wa majani yake yako nje,
and Noah lifted his hand and took him inside. And he waited again, sent the dove again. It went out and never got a place to perch. But then it found one tree with some leaves out.
akachuma moja,
He picked one leaf,
akaja nalo.
came with it.
Nuhu akampokea tena,
And Noah received the dove again.
lakini anaripoti amekuja na jani bichi kuonyesha maji yanaendelea kukauka.
But then he had some report. He has come with a fresh leaf, showing that the water was drying gradually.
Akangoja tena, akamtoa tena, ndio yeye naye akaenda kabisa, maana alienda kupata nchi imekauka, sasa miti iko ya kukaa,
He waited again. He sent out the dove. At the time the dove went away because he found the land was now dry and there were trees that it can perch.
ndio akakaa.
So it perched.
Ndio njia ni mtu mungwana, anakaa na watu siku zote, anakaa na watu siku zote, anakaa na watu siku zote.
That's why we have a dove as a very noble person who stays with people every time. It stays with the people every time. It can stay with the people at every time.
Lakini kunguru alikataa kutumwa, haongozeki.
But then the raven refused to be sent, cannot be guided.
Ni mtu asiyeongozeka, ni mtu asiyeagizika.
Is a person who cannot be guided. Is a person who cannot be instructed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mtu yeyote anapokataa kuagizika, anapokataa kuagizika, mambo yake hayawezi kuwa mazuri.
So anybody who refuses to be instructed, when you refuse to be instructed, then your issues will not be nice.
Maana ukitumwa ukirudisha majibu,
Because once you have been sent, you must bring back the report.
ndio hata yule aliyekutuma anajua hapa nina mtu hapa.
That's the time now the one who has sent you know, I've got a person here.
Lakini umetumwa ukaenda kabisa.
But then you have been sent and you go and never come back.
Haya, huyu sasa atajuaje?
Then how will this one know?
Atajuaje?
How will he know?
Akakataa.
So he refused.
Kunguru akaenda.
So the raven went.
Hata sasa hakai na watu.
And even at this time, he does not stay with the people.
Usiku saa 10 yuko macho kitambo, anaangalia mizoga huko njiani huko.
At 4 o'clock in the night, he's already awake, looking for dead bodies around the road.
Mahali kwenye mizoga ndipo alipo.
A place where we have a dead body, that's the place the raven will be.
Mahali kwenye mizoga ndipo alipo.
Where there are dead bodies, that's the place the raven will be.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kama Mungu alivyosema, akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli ya kwamba utanitwalia sadaka kwa kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, utatoa kwake sadaka yangu.
But exactly like God said, but he told Moses, you tell the children of Israel that they will take from them the sacrifice from every person whose heart is giving him to love. Then you are going to take from him my sacrifice.
Sasa chochote unachotaka kutolea Mungu, moyo wako unapenda au unatoa kwa kuhuzunika?
So anything that you want to give it to God, is your heart loving or are you giving through grief?
Chochote unachotaka kutolea Mungu, je, moyo wako unapenda?
Anything that you want to give to God, then is your heart willing?
Moyo wako unapenda au unahuzunika?
Is your heart willing? Or maybe you are grieved.
Kama unahuzunika, sadaka hiyo Mungu hapendezwi nayo, maana aliagiza mtumishi wake Musa.
If you are grieved, then that sacrifice will not be pleasant to God. Because he instructed his servant Moses.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia, waambie wana wa Israeli ya kwamba utanitwalia sadaka kwa kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda,
And told him, you tell the children of Israel that you are going to take from them my sacrifice from every person whose heart is giving him to love.
utatoa kwake sadaka yangu.
Then you're going to take from him my sacrifice.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kama unamtolea Mungu sadaka au unamtolea Mungu chochote kile, je, moyo wako unapenda au unaona unanyang'anywa?
So if you are giving a sacrifice to God, or maybe you are giving to God anything, but is your heart willing? Or you see like you are being robbed?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Moyo wako wakupa kupenda au unaona unanyang'anywa?
Is your heart willing? Or maybe you see that you are being robbed.
Kama unaona unanyang'anywa, sadaka hiyo haimridhishi Mungu,
If you see that you are being robbed, then that sacrifice will not be pleasant to God. Will not be pleasant to God.
haimridhishi Mungu. Anasema sadaka impendezayo ni ile inatoka kwa mtu yule ambaye moyo wake wampa kupenda.
So he says a sacrifice that pleasant to him is that sacrifice from a person whose heart is very willing.
Hiyo toa kwake sadaka yangu.
That is the time now you take from him my sacrifice.
Unamtolea Mungu lakini kwa furaha.
You are giving to God, but with a lot of joy. You are giving to God with a lot of joy.
Unamtolea Mungu lakini kwa furaha.
You are giving to God with a lot of joy.
Unamtolea Mungu lakini kwa furaha. Sadaka hii ndiyo inapendeza Mungu.
Then that sacrifice is pleasant to God.